Turn your dreams into reality. Kuwa pilot hatari and win 3 million shillings. Cheza Aviator na KwikBet and let the thrill begin. Aviator ya KwikBet ndiyo inabamba. Cheza sasa. KwikBet, www.quickbet.co.ke/aviator.
Ah, ni aje watu wangu, hope mko poa. Kwanza guza jirani yako mwambie kutangulia kwa basi kulewa. Watu wa Arsenali, hope mko sawa, mko chonjo kabisa. Ehe. Arsenali bana, anyway msijali, ni mambo ya ligi. Anyway, welcome to another episode of Quick Pro Football. I'm your host Winston. Nilipatana na mjama wangu manze mtaani nikipiga piga malap. Akaamua ni aje atakuja kugrace show yangu. Atuambie jina yake, anatoka wapi na mambo iko aje.
Asante sana kwa majina ni George Otieno.
Ah, yes, George.
Naishi Gachororo. It is good to have you.
Ni nini wasiwasi? Kwani jana mlipigwa kabari, mlidraw kabaridi kakaingia?
Hapana.
Eh? Unajua ulikuwa umeniambia prediction yako ni 2-1.
Tuo sana. Hey manze, ilibidi tu to concede because of that red card.
Eh? Ah, msi blame red card. Eh, mkubali tu mlidraw. Mlikuwa na mioto sana ya ku It is what it is, lakini mimi nafurahia mlidraw, hamkushinda Man City.
No.
Eh, mlikuwa mmeanza we. Wacha tu.
Si umejua kuplay City against 10 men down si rahisi.
Mtashinda mmekwamia hapo kwa 10 men down. No red card, red si Mungu apiga basi 3-1 before red card.
But before red card tulikuwa tuko mbele.
Alafu mkaamua kuweka basi mbukinya. Kila mtu akaamua kucheza kuwa defender.
Of course, we have to defend the goal.
Anyway, msijali, ni mambo ya football.
Ndio to win.
Anyway, nataka kubonga about week 5 ya EPL, vile games zimekuwa, tuone mambo itakuwaje. Uko sawa?
Sawa. Niko sawa sana.
Tufinye hiyo kitu. Ah, nice one. Game ya kwanza ilikuwa West Ham versus Chelsea. Eh, buda, Chelsea ilipigana 3-0 buda, na ilikuwa away. Eh?
Yeah. So unajua saa hii timu ya Chelsea hiyo kikosi chao kiko sawa. Ukiangalia wako na Palmer.
Cole Palmer kwanza alifunga bao ya tatu.
Yeah. Unajua wako na mtu kaa Sancho. Sancho is an experienced player.
Judas huyo jamani msaliti, akiwa Manchester hakuna kitu alikuwa anatusaidia. Sasa anataka kushine huko Chelsea, anataka kushine Chelsea, anataka kuaibisha. Ni sawa, endelea. Ni Sancho alipeana assist by the way jana hiyo game.
Sancho na Nicholas Jackson. Umejua hawa wasee wako on their top, wako on top. So West Ham this season sioni hiyo kikosi chao kiko down sana. Ukiangalia wenye wanajaribu hapo ni ka Summerville na Mohamed Kudus. But this season naona West Ham wakiwa down sana.
Unajua Chelsea namba, sasa Chelsea iko namba 5 eh?
Yeah.
Kijana Nicholas Jackson alifunga bao mbili. Unaona kama Chelsea sasa hivi wako kwa race ya title contenders ama ni kierere tu, ile kierere yao ile ya kawaida?
Nikiona naweza sema ni league contenders juu hata ukiona kocha wao Enzo Maresca, yani anajaribu na hiyo kikosi kifike mahala ambapo akina Arsenali na City wako.
So unataka kusema Chelsea ikuwe ligi ya Arsenal na Man City. Chelsea hii moja, hii Chelsea tunajua.
Bado
Lakini walicheza game fiti weekend, we give it up to them.
yeah.
Walifanya job poa kupigana hiyo 3-0. Kuna hii team, hey, Aston Villa Wolves. Aston, najua Wolves kwanza. Na wao wamepiga jezi ya Wolves. Na wapea hope. Kama wewe ni shabiki wa Wolves, ukiona nimevaa jezi yenyu, usikuwe na wasiwasi. Najua nyinyi ndio mnashikilia watu kwa hiyo meza huko chini. Mambo yenyu itakuwa sawa. Wolves walipigwa 3-1 na Aston Villa. Hao ndio walianza kufunga bao ya kwanza eh. Kijana tu ni Cunha. Yeye ndio alifunga bao dakika ya 25 hapo.
Kuna.
Kwa maoni yako unaonaje hiyo game?
Hiyo game ilikuwa sawa. Mi naona Wolf Wolves ingewin hiyo game, but ni tu ile comeback ya Villa. Villa, they were really hungry for more goals.
By the way, unajua Wolves walidominate hiyo first half juu hakuna bao ingine ilifungwa first half, ilikuwa tu ya Wolves.
Yeah.
But sasa second half, hey. Watkins kwanza akaequalize dakika ya 73. Mabao tu zikaanza swara. Alafu bao ya added time kama ile yenyu na Man City. Duran alifunga hapo dakika ya 94 kumaliza hiyo game na 3-1. Unaonaje, Wolves ita pick up ama bado itakuwa tu pali iko?
Kwa maono yangu mi naona Wolves imeanza kupick up. Since league ianze hawajaenda vizuri. Wamekuwa tu na ma problems, shida kiasi kiasi, wamepigwa pigwa
Wamepigwa, kupigwa nayo wamepigwa, yani kama Burukenga. Hawana win, wako na one draw, four losses.
for losses, but I think
Point pia ni moja. Point ni jamo ya Wolves.
since league ianze, Wolves wamekutana tu na hizi big teams. Hakuna ile timu unaweza sema ni size yao yenye wamekutana nao, but na I think wata pick up.
Unasema ati team size ya bana, kama unacheza bana, hakuna cha team size yako. Team zote ni kali. Unajua sasa Aston Villa kwanza iko namba 3. Iko hadi juu ya Arsenal.
Si wametushi.
Lakini Arsenal wa jamani. Unajua hivyo ndio mmesahau league by the Arsenal. Wacha tu divert kidogo Arsenal.
League bado. Umejua league bado.
League bado. Kwa hivyo watu wenye wako hapo juu, hizo timu hatujazoea, hiyo ni kierere.
Hiyo ni kierere bado.
Anyway, moving on, bado hiyo sato kulikuwa na game ya Fulham na Newcastle. Fulham walipiga na 3-1.
Yeah. Yeah.
Eh, buda.
It really disappoint. Huh? Fulham kupiga Newcastle. It really disappointed us. Juu siku expect Fulham wawin hiyo game, but of course you know Marcos Alonso, the Fulham coach, huyo jamaa ako sawa na hiyo kikosi chake kiko fit. Yeah. And the addition of some players from Arsenal like Smith Rowe and Nelson.
Unajua kwanza alifunga bao ya pili dakika 22, Smith Rowe alifunga.
Yeah. Yeah, Smith Rowe.
Kwa hivyo unasema mnapeana jamaa wenyu angewasaidia kupiga Man City. Ah, anyway, games zilikuwa hivyo. Leicester na Everton. Hizi team ziko tu hapo katikati katikati. Wali draw, draw ilikuwa ya 1-1.
Yeah.
Mavididi ndo walifungia Leicester pale King Power Stadium. Unaona aje kwa hiyo game ilikuwa aje from your point of view?
Hiyo game from my point of view ningesema Everton walifaa wawin hiyo game, but it's like they were not ready for it. So Leicester took the day.
Walitangulia kufunga Everton dakika ya 12.
Walikuwa wameshafunga tayari, but Leicester waka equalize, wakatoka draw. But walijaribu, umejua hata Leicester City nikawa wana catch up sasa na league. Wameacha ile mind ya championship.
Najua hata by the way tangu ligi ianze hawaja win game yoyote. Sasa hii Leicester iko namba ngapi buda?
Hajawin bado. Na next game tuko na wao Arsenal Leicester.
Ah, hiyo ni mtashinda hiyo.
Yeah, of course.
Mtakuwa na mauchungu ya ku revenge. Eh?
Hiyo lazima walipe. Yeah.
Sasa si mtafute timu kubwa ndo ilipe kama Liverpool.
Si hata Chelsea watalipa, Man U of course, Liverpool.
Ndio usitaje Man U. Ah, yeah. Acha tutawafikia. Liverpool Bournemouth. Eh, hawa jamani kama walitoka UCL na hasira.
Hey,
Tangu wa lose na kwa Nottingham last week, hiyo game week 4.
hiyo game.
Walipigana UCL, si ndio?
Yeah.
3-0 bado.
3-1.
3-1. Wakakuja EPL 3-0.
Yeah.
Buda. Luis Diaz. Jana alifunga bao 2 bana.
Diaz ako sawa. Ni mchezaji ambaye ni shupavu sana. Ukilinganisha Bournemouth, since Solanke atoke, Bournemouth wamekuwa sawa, wamekuwa na some comebacks kwa hizo ma last games, but umejua Liverpool naye ni Liverpool.
Liverpool ni Liverpool.
Pale Anfield ni moto.
Anfield ni moto. Majamaa walichapwa, but they play a nice game.
Game yao ilikuwa at least much better.
Yeah.
Game ikakuwa next hapo ilikuwa Southampton na Ipswich. Pia wali draw 1-1. Dibling alifungia Southampton dakika ya 5. Mosi ya huko equalizer, game ikienda kuisha. Unaonaje hiyo team? Ipswich kwanza ndio hiyo imekaa kucheza EPL for the first time.
Naona Ipswich ni timu iko sawa. Hata ukiangalia last game yao na City, surprisingly si hao ndo walianza kufunga.
Hao ndio walianza kufunga.
Haaland akaanza kufanya mambo yake.
Scoring machine ule. Tutafika kwa Man City juu hiyo ilikuwa game ya Sunday. Acha tuongelele Tottenham na Brentford. Tottenham bana ilipigana bana 3-1.
Yeah, I expected that.
Walikuwa na revenge vile mliwafanya hiyo set piece.
Yeah.
Lakini ilikuwa inakaa hiyo bao ilikuwa ya bahati. Hiyo ya derby.
Hapana.
Huwezi kubali juu ni wa Arsenal, lakini ilikuwa inakaa ilikuwa mliangukia bana.
Ile header.
Hiyo ilikuwa bahati bana.
Hapana.
Hiyo hauwezi tuambie.
But hata ball huwa inakuwa na bahati. Hakuna kitu haina bahati. Hata ball iko na bahati, but determination, the courage that our players have make us win.
Bao ilifungwa kwanza na Brentford. Ndio walifunga dakika, walianza tu game na kufunga buda.
Yeah.
Ndio hiyo kaa hiyo yenye kutangulia kwa ba. Walianza na mioto wakidhani watapiga Tote. Tote ikawapiga 3-1.
So unajua Tote walikuwa na hiyo hasira, na pia ukiangalia squad yao, Tote iko sawa.
Squad iko fiti.
Squad iko fiti, but nini chenye huwa inafanya Tote wa lose, yani I don't know, but najua watamaliza kitu number 5 hapo. Watakuwa top of Chelsea na Man.
Tebu tuambie, ushasema itamaliza number 5. Number 1 hii season unaona timu gani?
Number 1, of course, this season we are not just contenders, but we will be a league champion. Arsenal, of course, will be number 1
Ati Arsenal itachukua league ya hii season ama ya next?
this season. Achana na mambo ya pundits vile wana predict, but look at the game.
Ati hii season yetu msijali. Yes bana.
Yeah.
Next season itakuwa hivyo by the way. Si hii season nayo haiwezi kuwa yenyu.
Hii season ni yetu, man. Wewe unaona timu gani inatutoa?
Hapo Manchester United.
Hiyo hata usiseme. Manu.
Manchester United, take that to the bank.
Na hiyo defense yenyu.
Bana, sisi ndio tunaumia kama mashabiki, sisi ndio tunaumia. Talking of Manchester, hiyo ndio ilifunga game za saa tu. Crystal Palace, Manchester United. Game ilikuwa 0-0 buda.
Sawa.
Bana, yani after waone Chelsea imeshapigana, Manchester wako na audacity ya kudraw na Crystal Palace.
Si umejua mlifunga Barnsley bao 7. Yaani hamkumbuka mko na game ingine, hata mngebakisha 1 goal.
Lakini Manchester, wewe kuna timu imepigana 7-0 hii season.
Mchape na Palace.
Niambie kama kuna timu imepigana 7-0 kama si Manchester United.
Manchester United ni Barnsley inacheza division gani? Yu hata championship haiko.
Wachala timu bora ilikuwa inacheza, inamaanisha ni timu.
Umejua ni kama Man U walipatana na Shabana. Hata si Gor Mahia ama FC. Tuseme hata Murang'a Seal.
Shabana kwanza bana waliharibu stadium bana, sijui walipigwa bao ngapi bana. Ni jana ama ni juzi?
Juzi.
Waliharibu stadium pale Kenya Police. Lakini sasa huwezi una compare Barnsley na Shabana bana aje bana.
Hata Shabana iko better than Barnsley, of course. But Barnsley pia ni ile agility hawakuwa nayo. Umejua last time walichapa Chelsea. Barnsley.
Chelsea lazima ipigwe, si unaelewa? This time waliponea. But anyway, Manchester ilikuwa na chances mingi hiyo first half. Lakini sasa sijui Garnacho na yani mimi sielewi buda. Sijui aliambiwa leo ni ma crossbar, pigeni tu crossbar, crossbar, crossbar. Lakini msifunge.
But unajua hiyo game ilikuwa na mind. Umejua Crystal Palace walikuwa na ile mind ya Man U huwa tunafunga. Vile last season of course waliwachapa 4.
4-0 bila huruma.
Yeah. So I expected Crystal Palace to win, Of course they disappointed me, but Eze tried.
Mlikaza ati Manchester ipigwe. Ipigwe, wali draw, walijaribu wakapiga draw. But actually hiyo game highlight ilikuwa kwa goalkeepers. Onana walikuwa wanafanya Onana bana alitusaidia buda.
But umejua kutoka Selhurst na point ni ngumu, ni ngumu.
Si kazi rahisi.
Si kazi rahisi.
Anyway, hizo ndio zilikuwa game za Sato.
Turn your dreams into reality. Kuwa pilot hatari and win 3 million shillings. Cheza Aviator na KwikBet and let the thrill begin. Aviator ya KwikBet ndiyo inabamba. Cheza sasa. KwikBet, www.kwikbet.co.ke/aviator.
Sunday. Brighton Forest. Forest last time ilikuwa imepiga Liverpool 1-0. This time wakadraw na Brighton.
Yeah. Hata naona Forest wangewin hiyo game itu, hiyo mchezo walikuwa nayo.
Sasa siani players lazima wakuwe na mchezo.
Brighton akawapiga. Ah, si mchezo.
Umepata hiyo? Cameraman hajapata hiyo joke. Yeye imempita.
So Nottingham Forest walijaribu, but Brighton umejua walianza na ile mioto, walikuwa na moto ligi ikianza. Hata wao ndo walikuwanga namba 2 ama namba 1, namba 2.
Number 1 ilikuwa Manchester buda.
Man City, sema Manchester City, si Man.
Manchester United tulikaa hapo number 1, ilikuwa dakika ngapi? One day by the one full tulikuwa hapo juu bana.
Yes. One full day, 24 hours.
Nyie mtawahi ona kama hiyo meza. Woi, hapo juu.
Ya number 1 tumeona hata before Man U wakuwe number 1, of course. Tukitumia alphabetical order.
Bana usiongelelee before league. Tunasema after league kuanza.
So tutakuwa tu number 1, of course.
Oh, mtakuwa.
Next.
Napenda hiyo ngeli. Tuta. Tuta. Hiyo ngeli ya past impossible ama ni future impossible. Hiyo ni future impossible tense kwa watu wa Arsenal. Hawatawahi chukua ligi kama bado Pep ako pale Man City.
So
Na hiyo hata ukasirike hata ufurahie, nimeshakwambia for free.
sana Brighton, umejua Brighton wameanza kujoke mingi since to draw na wao wamekuwa tu wakidraw, wakidraw, wakidraw.
But bado wako namba ngapi? Namba 7. Kwa hivyo wako tu sawa.
Namba 7.
Acha tuone venye ligi itakuwa tukisonga songa.
Yeah.
Game tulikuwa tumengoja sana. Man City versus Arsenal. Buda, game ilikuwa pale Anfield. Etihad.
A very promising game, but refa aliharibu.
Wacha kule, wacha nene na blame games.
Si blame games.
Tulia tuongelelee hiyo game. Game ikaanza vizuri.
Umejua ile, yeah.
Haaland akafunga.
Akafunga
Akamatch record yake na Cristiano. 100 goals in 105 games.
Calafiori.
Huyu jamani, huyu ni goat. Ameanza kukua goat. Sijui mbona publicity yake si sana kama ya kina Cristiano.
Hajacheza Spain maybe.
Cheza Spain.
Maybe achezi Spain. Umejua ukiwa Spain unakuanga hype.
Jana bana akafunga bao dakika ya 9. Mkasaidiwa na defender wenyu bedhe alifunga.
Calafiori. Ah, si
Bao ya kwanza dakika ya 22 hapo buda, lakini ilikuwa bao kali. Huwezi kataa.
yeah.
Mkafunga tena ingine Gabriel.
Header.
Sasa mkaanza kukaza, mkaanza kuharibu mpira.
Ah, si, tuliharibu mpira after ile red card Trossard alipewa. Umejua ile hata haifai kuwa red card juu delay. Man.
Mbona isikuwe red card? Wewe kwani wewe uko na training ya referee?
Ilikuwa big game. Angalia last game tulikuwa na Arsenal na Man City. Nani Kovacic hakupewa red mbona? Aliambiwa, si refa alisema ilikuwa big game na hakuwa anataka karibu hiyo game, but what about us yesterday?
Sasa mnasema kama si referee mngeshinda 2-1.
Well,
By the way, ulikuwa umepredict tukipatana na wewe mtaani, ulikuwa umepredict hiyo 2-1.
yeah man, but ilibidi si tulijaribu, sikuwa mbali na prediction.
What happened? Mlikuwa until huko dakika ya bana 9, 9, kwanza hiyo game haikuwa inaisha bana.
Added minutes, but my predictions were okay.
Lakini si bado hiyo added minute ili count. Stones bado aliwafunga. Dakika ya huko 98, 9 plus 8.
90 plus 8 yani.
But next time si tuko Emirates second leg. Tutaonyesha tu moto.
Hakuna guy.
Umejua timu yetu tulikuwa less, tumejua Odegaard, mtu ka Odegaard ka yuko. Huyo jamaa anakuanga creative.
De Bruyne pia hakuwa, ehe. Jitetee tu, jitetee, ehe.
Sa okay.
Kubalini draw, watu wa Arsenal mwache uchungu.
But umejua Man City ukiangalia first 11 yao na second 11, hawa se wote yani wako sawa.
Mkubali. Ehe.
Ha?
Sasa hiyo ni shida ya nani? Mbona nyinyi msikuwe sawa kama Arsenal?
Pia si tuko sawa, of course.
Na ni nini basi unaanza? Unajua unasema ni kama like Arsenal ni Wolves. Eh? Nyama nyi wote by the way mlidraw UCL. I guess mimi nilikuwa najua game itakuwa heated, lakini nilifurahia vile mlipigwa Arsenal.
Yeah. Tulipigwa, hatukupigwa.
Mlidraw.
Tulidraw, we draw.
Mkakolektiwa 1 point.
It was a miracle.
Sasa mko number 4.
Yeah.
Mnaona kama mtapanda hiyo kitu hadi number 1 kweli mzee?
Si waangalie number 1 ametushindia points ngapi?
Tena na points. Points ni mmeshindiwa points 2.
Si ametushindia 2 points. Number 2 ametushinda points ngapi?
Moja.
Moja. Number 3 ametushinda points ngapi?
Namba moja pia.
Moja pia, si ndio? Sa we just only need 3 points, then we top the table.
Sasa unadhani hiyo mkipata hizo 3 points team zingine zitakuwa tu zimelala tu mpate hizo 3 points. Man City itakuwa tu imeboeka tu mpate hizo 3 points. Eh? Najua Arsenal hii hope acheni kujipea.
Si hope, si hope.
Mkubali tu nyinyi team yenye mtakuwa tu number 2.
Ukiangalia our current squad, hiyo squad iko sawa. Hiyo squad iko sawa. We know how to defend.
Ni squad ya kuchukua.
Umejua
Kudefend ama kuweka basi.
hiyo basi ni part of
Ni part of kudefend.
yeah.
Lakini sasa mnataka aje kuweka basi kwa Man City na Man City inataka bao.
Sa umejua
Ingekuwa mwacha like ingekuwa 2 goals down inge make sense. Lakini 1-0 bana ile Man City
walijaribu wakaona hiyo basi vile tuliweka tu Super Metro haikuwa inapitika ma.
hiyo ilikuwa Super Metro, ilikuwa Mbukinya. Ilikuwa Mbukinya oya. Anyway, that was that for week 5 EPL.
Yeah.
Kitu mimi nawaambia wale mashabiki wa mpira, KwikBet is the best betting platform ya kuzoza nayo buda. Una seti bet zako pale, unapigwa kwanza boost kwanza kama wewe ni msee wa kuchambua chambua ma games kadhaa up to 500% manze kwa multibet. Pia unaweza cash out anytime, anytime, anytime. Alafu pia kama hujaregister ni simple sana. Chrome www.quickbet.co.ke, hapo juu top right, click register, seti namba yako ya simu, password utatumiwa OTP. Uanze kuzoza kwanza, upigwe bonus ya chwani ya kukaribisha. Bas, mambo iendelee kuwa fiti. Anyway, nimefurahi sana kwa umetokea.
Yeah.
Mimi by the way nilikuwa najua tulipatana tu mtaani tu tukipiga malap. Nikakuuliza, buda unaweza tokea tupige shughuli? Ukaniambia why not? Ukaniambia mtapigana 2-1. Mlikuwa mmepigana 2-1 until dakika ya 90 plus 8. Stones akaharibu prediction yako. Anyway, unaweza ambiaje watu mafans wa Arsenal? Ongelesha mafans wa Arsenal huko. Najua wamekasirika, wiki imewaanzia vibaya mbaya.
Si vibaya. Wiki ni nzuri tu juu hatuku lose considering Manchester City as a big team. Chenye naweza waambia tu wasi lose hope. Squad tuko nayo, although tuko na some injuries, but Arteta is a mastermind. He's a world class coach.
Na ile ngoma ya Yesu nitie nguvu. Hii mwendo wa malizi, hii mwendo ya EPL title hold. Sitaki kuombea mabaya kama Arsenal, lakini najua hakuna, ni sawa anyway. Asante sana manze again kwa kukam.
Yeah.
Siku nyingine kukiwa na chance pia unaweza tokea. Si lazima ukuje kama umevaa jezi ya Arsenal ndio tujue ni Arsenal.
Unajua nilikuja podcast.
Lazima represent team.
Kote. Bwana.
Mimi nimevaa ya Wolves na mimi si wa Wolves. Wolves kwanza iko number 20. Nimesema tu leo nipige tu jezi ya Wolves.
That is you, man. Si juu unajua hamkushinda. Mngekuwa mmewin, sasa mngekuwa na jezi ya Man U, of course. Vile nakujua.
Tupigwe tukose kupigwa, kiburi ni ile ile. Wewe unadhani unaweza kuna timu iko na kiburi kama mafans wa Manchester? Kuna fan base nyingine iko na kiburi.
So no.
Juu bila kiburi huwezi deal na watu wa Chelsea. Kwanza unajua walishinda. Chelsea unajua walishinda wakadhani tutapigwa.
But tuna deal na wao.
But this time naona wakimaliza mbele yenu. Hata watawapiga home and away.
Sitaki kusema mengi. Wacha tungoje. Amesema Chelsea itatupiga home and away. Eh? Manchester, mmesikia vile mmeambiwa? Niwe ni sawa manze.
Sawa, asante.
Amen. Shukran, shukran again.